Yes, bana, leo tumepata nafasi kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya wasanii ambaye pia sasa hivi anakuja. By the way, tunakumbuka vizuri sana Nandy alimtambulisha msanii wake mpya kupitia lebo yake mpya ambayo inaitwa The African Princess. By the way, tuliko na Yammi, moja kati ya wasanii ambaye pia sasa hivi tunaweza kusema anajitafuta. Ni aje Yammi?
Fresh.
Uko poa? Hongera sana.
Asante.
Yammi, na imani pia unafuatilia vizuri sana kwenye Instagram, kuna comments nyingi sana baada ya wewe kutambulishwa The African Princess, kuna maswali yakaanza kuja mengi sana kuhusiana na namna ambavyo uimbaji wako. Umekutana na comment zozote, labda pengine unafananishwa na star mkubwa sasa hivi, na umejipangaje kwa ajili ya kukabiliana na challenge kama hiyo, kufananishwa na mtu kama huyo? So far najua utakuwa unanielewa nini namaanisha.
Yeah, nimekutana nazo, nafananishwa na Zuchu. Ndio, Zuchu sasa hivi ni msanii mkubwa. Kwa hata mimi nafurahi kufananishwa naye. Na nitajitahidi, nitaendelea kujitahidi, nifanye kazi vizuri, ili na mimi niwe mkubwa.
Na ni role model wako kwa sababu ulikuwa unamfuatilia ndio maana una sound kama yeye, watu wanahisi kwamba una sound kama yeye.
Ah, hapana.
Okay, na uliwahi unasikiza lakini nyimbo zake, si ndio?
Kwa nasikiliza.
Okay. Lakini pia na wewe ni mtu wa huko huko alikotoka yeye, si ndio?
Ah, hapana.
Okay. Sawa. Nice. Moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo kwenye Instagram ni kuhusiana na jinsi ambavyo kuna star moja mkubwa tunaweza tukamuita hivyo, Baba Levo, ali comment jinsi ambavyo umepoa, yani umekuja katika upoaji, alikuwa anahisi labda utakuja na yale matashtiti na nini, unajua zile kwamba aka comment kwenye page ya bosi wako Nandy akadai kwamba msanii gani amepoa kama ugali wa juzi. Nandy alikuja kujibu ile comment akasema tunampenda hivyo hivyo. Wewe uliichukuliaje kama msanii ambaye sasa hivi unaanza kutoka na unakutana na challenges kama hizo kwa watu ambao tayari waisha kutangulia?
Ah, nilijisikia vibaya. Yeah.
Unajisikia vibaya?
Lakini nyimbo zangu zile kidogo zimepooza.
Maskini.
Kwa hiyo siwezi kujichangamisha kwa nyimbo ambazo za kulia. Labda nyimbo yangu ile moja kidogo ndo imechangamka. Ila inshallah tukitoa kazi nyingine nzuri za kuchangamka zaidi, basi nitachangamka. Alafu ni mwanzo tu, sijazoea sana, yani mimi ni mgeni. Kwa hiyo siwezi nikaingia na matashtiti, yani ndo yeah.
Ulitamani labda ureply na ile comment baada ya kuiona?
Hapana, sasa nita reply nini? Sina cha kureply.
Sawa.
Ni vizuri kwa sababu pia nani kwamba amenipa nini, natakiwa nichangamke, yani nisiendelee kupoza. Ndio hicho nimejifunza kupitia ile comment.
Okay. Ilikukata kwa namna moja ama nyingine?
Sana. Dada.
Au ulicheka kwa sababu ulijua Baba Levo ni mtu wa masiara?
Hapana. Nisikia hadi machozi.
Sawa. Mziki una challenge nyingi sana na najua pia kuna wasanii wa kike ambao pia wanafanya mziki wa aina kama ya kwako. Labda kuna namna ambavyo pia unakutana na challenges unasema da bana, mimi kwa sababu nimeshaingia kwenye lebo kubwa hii, lazima kuna maajabu mengi sana ambayo pia nitayafanya. Mziki una challenge. Challenge ni nyingi sana. Tukiachana na comment ya Baba Levo, challenge ni nyingi sana. Na imani utakutana na challenges zozote. Labda pengine kuna mazingira ambayo unasema bana, mimi nishajitafuta, nimejipata na niko kwa Nandy, mambo yatakuwa tu fresh.
Hapana. Ya challenge zipo, lakini pia ni muhimu mwenyewe kujituma. Sio kwamba eti nipo kwa Nandy mambo yatakuwa fresh, hapana. Kujituma kwako ndo kila kitu.
Umeanza vizuri. Mimi naweza nikasema hivi umeanza vizuri kwa sababu feedback imekuwa nzuri sana.
Asante.
How do you feel? Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wasichana wa kwanza kabisa kuwa katika lebo ya The African Princess labda?
Najisikia vizuri. Pia nashukuru Mungu. Yeah. Na nitajitahidi ili nimfurahishe bosi wangu, yani nisimvunje moyo.
Sawa. Labda pengine kama mimi au mtu mwingine ambaye pia anakutizama sasa hivi anaweza kawa ni mara yako ya kwanza labda kufahamu. Hem, tupe background yako hata kama dakika kadhaa hivi, labda pengine mziki ulianza kipindi gani mpaka leo tumekuona uko kwa Nandy.
Kuimba imba nimeanza tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa naimba imba lakini nilikuwa sijui kama ninajua kuimba. Unajua ile unapenda tu kuimba imba. Nilipofika advance, before kwanza nilikuwa naimba madrasa. Yeah, kwa nilipofika advance nikawa naimba imba, baadhi ya marafiki zangu wakaniambia bwana Yasmin unajua kuimba. Kwa hiyo zikitokea zile mashindano za kishule wananilazimisha kashiriki, unaweza. Kwa hiyo nikishiriki vile kweli nashinda. Kwa pale ndo nikaanza kusema kumbe mimi najua.
Kwa nilivyomaliza form 6 mwaka jana ile, nikaanza sasa kuimba na kujiposti TikTok. Maana mwanzo nilikuwa tu naimba imba yani. Kwa nikaimba nikajiposti TikTok, Mwenyezi Mungu akafanya wepesi nikaonekana.
Okay. Official kabisa wabongo na mashabiki wengi kabisa wa Yammi ambao wanakutizama sasa hivi na imani pia hii itakuwa ni safari yako ya kwanza kabisa kwenye muziki. Ulikuwa unajipost kwenye TikTok lakini pia kwa story ambayo pia nimeiona kwenye baadhi ya interviews ambazo pia umefanya, umedai kwamba Nandy aliyekuona TikTok alikuona how na mpaka ukaenda kukuonana naye. Yaani kuna mtu ambaye pia alikuona TikTok akamwambia Nandy, au ni kitu ambacho pia labda pengine alikuona hakupigia simu yeye mwenyewe tu direct?
Hapana, kwanza bosi wangu anapenda sana TikTok. Kwa alivyoniona TikTok akaongea na meneja yake. Maana sio rahisi msanii kwa kutafuta yeye mwenyewe. Ya, kwa hiyo alivyoongea na meneja yake, ambaye bwana mtafutie msanii yule. Kwa meneja yake akaniDM Instagram, hivyo tukaonana tukaongea, baadaye ndo nikaenda kuonana na Nandy mwenyewe.
Ulikuwa unafanya nyimbo mara kwa mara za TikTok za aina gani? Ulikuwa unafanya copy za wasanii au ni nyimbo zako mwenyewe binafsi?
Za copy na baadhi ya nyimbo zangu. Ya, ila copy zilikuwa nyingi nyingi kidogo.
Siku ya kwanza sasa umeambiwa bana leo final unaenda kuonana na Nandy, yani ile kimuyemuye hivi ilikuwaje? Hebu niambie Yammi, kiroho safi, kwa sababu tunajua mashabiki wanataka kufahamu mara ya kwanza ile umeenda kukutana na Nandy, yani mara ya kwanza ilikuwaje?
Sikuwa na nini, sikuwa nimepanic sana. Ya, kwa sababu nilikuwa ni bado kama siamini amini hivi. Kwa nilikuwa tu yani namuomba Mungu anisaidie iwe kweli yani. Unajua mtu kama ukiuamini unakuwa unaomba sana ni iwe kweli, isiwe uongo. Kwa nilivyoonana naye hivi ndo nikasema da, kumbe ndo yeye kweli. Ya, nikafurahi, nikashukuru Mungu, lakini sikuwa nimeona kama ndo tayari nimefika. Bado niliendelea kusali sana. Nikamwambia Mungu naomba unisaidie, yani asije labda akasema unajua ile labda nitakusaidia afu anaacha, anakupotezea nini. Nashukuru Mungu imekuwa.
Okay. Sawa. Siku ile ambapo tulikuwa Palm Village pale, I mean pia ni moja kati ya step ya muziki wako ambao pia sasa hivi unaweza ukasema da, sasa hivi labda kwa namna moja ama nyingine ninaanza kujipatapata zile. Ile siku ambayo pia unatambulishwa rasmi na baadhi ya mastaa walikuwepo, na imani pia hukuwahi kufanya performance kubwa kama ile. African Princess walikutambulisha kwa mara ya kwanza. Ile siku ile ambayo pia unatambulishwa pale Palm Village. Naomba kusikia kutoka kwako ilikuwaje ile na penyewe, kwa sababu unajua kwa mara ya kwanza kwenye stage ya kubwa lile lazima kuna kiwasiwasi fulani wakati mwingine ukana kuwepo.
Da, nilikuwa naogopa sana. Nilishindwa hadi kula. Tumbo lilikuwa linaniuma ni muda wote. Nasikia machozi. Ya, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia nikajitahidi.
Nani kusaidia?
Mwenyezi Mungu. Yaani niliomba Mungu naomba unisaidie nisiwe na wasiwasi, nifanye vizuri ya. Lakini nilikuwa naogopa sana yani. Kuanzia asubuhi yani, kwanza usiku sijalala. Yani naona kama naotaota tu nipo sijui stejini. Ya. Nikashindwa kula, nimekula ni kidogo yani siwezi, yani moyo unadunda, pressure.
Unadaiwa deni moja kubwa sana. The African Princess ni wewe ndio msanii wa kwanza ambaye pia umetambulishwa rasmi. Labda kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi, shabiki yako na Nandy mwenyewe, unawaahidi nini kupitia career yako ya muziki, kwa sababu umepewa kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu najua kuna wadada wengi wanaimba leo Yammi, kitu gani ambacho pia unawaahidi mashabiki zako sana sana na Nandy kwa ujumla?
Nachoahidi mashabiki zangu kwamba sitawaangusha. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ya, ili nisiwaangushe, nitafanya kazi vizuri. Pia namwahidi bosi wangu nitafanya kile anachoniambia. Ya.
Hivyo tu.
Ndio, na nitafanya kazi vizuri.
Okay. Sawa. Kwa muda mchache ambao pia umekaa na Nandy, kuna kitu ambacho pia maybe unaweza kuwa unajifunza wakati haupo kwenye lebo ya The African Princess. Kuna kitu ambacho pia pengine ulikuwa unamwangalia Nandy wakati ule pia ni msanii mkubwa. Kitu gani cha special ambacho pia umejifunza kutoka kwa Nandy kwa muda mchache ambaye pia umekuwa naye?
Ni mtu ambaye anasikiliza sana. Yaani kama unamueleza bana, nilikuwa naona hapa iwe hivi, anasikiliza sana mawazo mengine, mawazo ya mtu mwingine.
Okay.
Hicho nimejifunza. Yaani ni mtu ambaye ni msikivu, alafu pia yupo smart.
Huu ni mwanzo tu, umekuja na ngoma nyingi sana, labda pengine unaweza ukatudokezea huko studio stoko za nyimbo zikoje so far?
Kuna nyimbo nyingi tu tusharekodi, lakini tulichagua hizi tatu kwanza.
Sawa.
Cha mwisho labda unaahidi nini mashabiki zako kuhusiana na career yako na nini?
Na mimi nawaahidi wasikate tamaa, waendelee kunifuatilia. Ya, vitu vizuri vinakuja.
Hongera sana kwa muziki mzuri, mimi ni shabiki yako. Hongera sana.
Asante.
Kila la heri.
Shukran.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.